Jezi.
Naam.
Jezi kama jezi.
Jezi ya mnyama Simba.
Ehe. Jezi kama jezi.
Jezi la kimataifa.
Jezi.
Jezi ya kimataifa.
Wenyewe mnaita uzi.
Uzi ambao siku hizi kama unarudi kinyume nyume hivi. Uzi wa mnyama Simba.
Fredi Vunjabei ambaye ni msambazaji wa jezi za Simba anaelekeza kwa nini jezi zimechelewa.
Ndio.
Tumsikie kwanza hapa.
Kama unanifuatilia kwenye peji zangu za social media, naonekana niko nje ya Tanzania. Kwa hiyo nilikuja hapa right after mwaka mpya wa Kichina kuisha, kwa sababu wakati wamefunga China wana kawaida wanafunga ule mwaka mpya kwa muda kama wa wiki mbili tatu. Kwa hiyo walifunga wakati hawajapakia jezi. Kwa hiyo mimi ilibidi nirudi nije haraka. Na nadhani mimi nilikuwa mmoja kama sikosea, nadhani nilikuwa Mtanzania wa kwanza kuingia hapa, kwa sababu nilikuwa nasubiria pale niwaishe jezi. Kwa hiyo niliingia hapa, lakini kwa kuna changamoto na COVID na nini, lakini nilifanikiwa kuzitoa. Zilipoondoka zikakwama Ethiopia. Kwa hiyo niliwahi kufika Tanzania. Mimi sikuwepo pia kama ambavyo ilikuwa inaripotiwa before. Kwa hiyo mimi niko Guangzhou, China. Hamna kinachoendelea kibaya. Kuna status ya jezi ni kwamba jezi zilikuwa Ethiopia. Jezi itakuwa zifike siku ya Jumatano kabla ya ile mechi yetu tuliyofanya home, lakini zilichelewa kidogo. Zile na Raja Casablanca zilishikiliwa Ethiopia kwa sababu unajua ndege ya mizigo inasubiri mizigo ndio cargo, ile ndege ya cargo ibebe mizigo yote. Kwa hiyo pale wakasema hawawezi kuondoa mzigo, kuondoa ndege, mzigo ni mdogo. Kwa hiyo ikabidi agent alipambana kupusha, akapita njia ya Zanzibar na nini, akawaisha hivyo hivyo. Jumapili mzigo ulifika, Jumatatu waliclear, lakini oda zilikuwa nyingi sana, ambapo jezi nyingi zilienda kwa ajili ya wafanyabiashara ambao ni wa jumla, lakini zingine zilizobaki ziliingia kwenye maduka. Ukienda kwenye maduka yetu yote sasa hizi unapata jezi nchi nzima.
Sawa, huyo ni Fredi Vunjabei. Jezi ziko madukani jamani.
Nadhani kuna kitu kinapaswa kufanywa vizuri kati ya Fredi Vunjabei pamoja na Simba wenyewe.
Simba.
Kwa sababu kimsingi Fredi amepata ile tenda ya kuuza na kusambaza jezi ambayo mmiliki wake ni klabu ya Simba. Ukimsikiliza Fredi hapo anazungumza issue ya mapumziko uhuru wa huko China, lakini pia anazungumzia changamoto hizo za usafirishaji ambazo zimetokea huko Ethiopia. Lakini kimsingi ni kwa sababu wakati mwingine sisi hatujipangi mapema. Kwa mfano, msimu mpya wa Simba kwa zaidi ya miaka 10 huo unaanza wakati wa Simba Day tarehe 8 mwezi wa 8. Kwa zaidi ya miaka 10 ni mara moja tu imewahi kutokeza dharura tamasha la Simba Day alikufanyika tarehe 8 mwezi wa 8. Lakini season zote imekuwa ikifanyika hapo.
Tarehe hiyo haibadiliki
Yes, haibadiliki. Sasa hii ndio huwa tarehe rasmi ambako Simba kwa mara ya kwanza jezi yao ya msimu mpya huwa inatambulishwa na kuvaliwa kwenye mechi ya kirafiki ambayo huwa wameiandaa kwenye tamasha lao.
ya siku hiyo.
Mashabiki wanavaa jezi yao kwa mara ya kwanza pale. Maana yake kuanzia mwezi wa 7 ile jezi inapaswa kuwa out. Watu wanainunua jezi kujiandaa na msimu mpya. Tukitengeneza mazingira ya kuwa na mipango ya mapema zaidi, tunaweza tukafanikiwa. Last time pia Fredi na Simba walichelewesha jezi kupatikana kwa watu.
Nakumbuka.
Ukiuliza sababu, mdhamini alichelewa kuja. Kwa klabu yenyewe kuna namna ambavyo inamwangusha Fred. Inamwangusha kwa kutompa mpango wa mapema. Kwa mfano sasa hivi
Na unaweza kukuta Fredi anawatetea tetea tu hapa.
Fred saizi anazungumza, nimezungumza naye kwa simu, anasema yuko Guangzhou. Kama sasa hivi angekuwa na project ya kuandaa jezi mpya ya season inayokuja, kwa sababu this is February, inakwenda mwishoni.
Mwezi wa 8 kesho kutwa tu.
Mwezi wa 8 ni kesho kutwa tu. Kama hii mipango yote itakuwa imeandaliwa sasa hivi, jezi by mwezi wa 6 ikawa tayari imeshafika nchini. Mpaka tunafika tarehe 8 mwezi wa 8, kuna mtu atakwambia kuna container mahali limenasa.
Labda budget pia. Hela zinakuwa zinachelewa kutoka labda kwa mdhamini.
Kutoka wapi sasa? Kwa mdhamini. Yeye ndo anatengeneza hii jezi, yeye anailipa Simba, anailipa bilioni 2 Simba kutengeneza hii jezi na kuisambaza, kuiuza bilioni 2, bilioni 1 kila mwaka, na huu ni mwaka wake wa pili.
Kwa hiyo nani anayechelewa hapo ni nani sasa?
Ndio maana nasema tunarifaa kwenye kesi ya msimu huu wakati unaanza, Fred alisema alikuwa ameshatengeneza mchoro wa kutengeneza jezi, lakini wakati anataka kuziachia jezi akaambia kuna sponsorship nyingine imeingia, main sponsor amechange. Kwa hiyo michoro na kila kitu kinaenda kuanza upya. So mashabiki wakija kimlaumu Fred moja kwa moja kwenye kesi kama hiyo, unakuwa umtendei haki. Lakini with this bado haiko clear.
Hatujui tatizo lilikuwa kwa Fred au tatizo lilikuwa kwa klabu yenyewe ya Simba.
Tuendelee kurudi kinyume nyume tu, hamna neno.
Turudi kinyume nyume ndio tunaloliweza kwa sasa hivi la uhakika hilo.
Jioni ya